Ni lazima ufanye uchaguzi wa maisha yako. Halafu fanya uchaguzi na uweze kuwa na kitu kinaitwa master plan. Tengeneza kesho yako. Leo nataka nikuambie, ili ufaulu utoke 87% uje 10%, ukija 3%, tengeneza kesho yako. Sema amina. Tengeneza kesho yako. Panga kuhusu wakati ujao. Kaa chini na kitabu, panga kuhusu wakati ujao. Na unapopanga na unapotengeneza kesho yako, usilaumu mtu yoyote. Usilaumu baba yako, usilaumu wazazi wako, usijilaumu haukusoma. Vile ulivyo tayari umebarikiwa. Vile ulivyo tayari umebarikiwa.
Unaangalia Hope Channel Tanzania, nuru ibadilishayo maisha.
Sabato, jua limetua, tumeingia siku ya saba ya Sabato ambayo tunamtukuza Bwana kwa njia ya pekee sana. Na sababu hiyo ndio tunashangilia kulingana na wema wake, tunashangilia kulingana na ukarimu wake. Ametulinda kwa siku 6, tumeingia siku ya 7. Kwa hivyo Bwana wetu wa mbinguni apewe sifa. Amina. Hiyo haiendani na yale Mungu amekufanyia wiki nzima. Bwana wetu apewe sifa. Lakini ikiwa hajakufanyia chochote, usihangaike. Ikiwa hakuna kitu amekufanyia, usihangaike, unyamaze. Lakini kama kweli amekufanyia kitu cha maana, basi mtukuze Bwana, umtukuze Bwana wakati wote. Haleluya. Hebu tuombe. Jina lako litukuzwe Bwana, uwe pamoja nasi, tusaidie kuelewa, tusaidie kushika neno. Tunaomba mapenzi yako yatendeke katika maisha yetu. Tunaomba utupatie nuru na ufunuo. Naomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amina. Leo nitaomba mchungaji, labda mchungaji Jackson, utatusomea fungu ndipo tuweze kwenda kwa pamoja, maana nazungumza jioni ya leo juu ya Yesu. Yesu ni nani? Who is Jesus to you? Yesu ni nani kwako? Tutasoma habari nyingi za kaya na familia, lakini kuna mwenye kuanzisha familia ambaye anaitwa Yesu Kristo. Yeye anaanza kila kitu, na yeye anasema katika neno lake takatifu, akasema yeye ni mwanzo na yeye ni mwisho. Mchungaji, unaweza kutusomea ni Ufunuo 1 fungu nalo ni la 7, ni la 7 na la 8. Neno la Bwana linasema vipi?
Neno la Bwana linasema Ufunuo 1 fungu la 7 na 8 anasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake.
Na 8.
Naam, amina. Fungu la 8, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko, aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi.
Bwana apewe sifa. Jioni ya leo wapendwa, nataka tuweze kuangalia yeye Yesu anasema, neno linatuambia atarudi tena na kila jicho litamuona. Nani? Akasema yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. Na ndivyo neno linasema atarudi tena. Huyu ni nani ambaye anarudi tena? Yeye neno la Bwana linasema Hapo mwanzo kulikuwako na neno, nalo neno lilikuwa kwa Bwana, nalo lilikuwa kwa Mungu, nalo neno lilikuwa Mungu. Yesu akiwa neno la Mungu, yeye alikuwa Mungu. Na anasema yeye ndiye mwanzo na yeye ndiye mwisho, kwamba he is the beginning and the end, and without him hakuna kitu kingine. Ndiyo mwanzo wa maisha na ndiyo mwisho. Na ndiyo tunaongea juu ya Yesu huyu ambaye ametajwa hapa. Na ajabu ni kwamba Yesu akiwa mwanzo na awe mwisho. Alafu akaongeza akasema, Bwana asipojenga nyumba, wanaojenga wanafanya kazi ya bure. Kabla nyumba hazijatokea, kabla wanadamu hawajakuwepo, yeye alikuwepo. Alikuwepo akiwa neno, na alikaa kwa Mungu, na yeye alikuwa Mungu, na alikuwa tangu mwanzo, na akiwa mwanzo ndiye mwisho. Na ndivyo akaongeza akasema, hakuna chochote kilichoumbwa pasipo yeye. Maana chochote kilichoumbwa kiliumbwa ndani yake. Na ndio ukisoma Mwanzo 1 fungu la kwanza, ambayo inasema in the beginning. Kwa Kiswahili inasema hapo mwanzo, lakini kwa Kiingereza inasema in the beginning God created the heavens and the earth. Yaani ndani ya mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Chochote kilichoumbwa kiliumbwa ndani, kiliumbwa ndani ya mwanzo, in the beginning. Na ndiyo inasema in the beginning, Yohana 1 fungu la kwanza. Kama kuna mtu ana Biblia ya Kiingereza unaweza kusoma, kama haipo basi, na kama ipo inasemaje kwa Kiingereza? Na hapa nimerudia hapo nyuma ndipo uweze kuona huyu Yesu tunaongea habari zake, yeye ni nani kwako na anapaswa kuwa nani kwako. Anasema namna gani? Pasa unaweza soma, ni Mwanzo 1, Yohana 1 fungu la kwanza. Ni Yohana Injili 1 fungu la kwanza. Na kama basi haitakuwa karibu, soma ile iko karibu. Mchungaji, umepata kitu kweli?
Yohana 1:1 inasema, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwapo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Hapo mwanzo kulikuweko neno, neno lilikuwa kwa Mungu na neno lilikuwa Mungu. Wapi? Hapo mwanzo, hapo. Halafu Mwanzo 1, Injili ya kitabu cha Mwanzo 1 fungu la kwanza inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa, ilikuwa utupu. Lakini kwa Kiingereza inasema in the beginning God created the heavens and the earth. Hapa kuna tofauti kidogo kwa hapo mwanzo na ndani ya mwanzo. Mungu aliumba chochote alichoumba ndani ya mwanzo, ndani ya mwanzo. Mwanzo ni nani? Akasema mimi ndimi mwanzo na mwisho, in the beginning. Na anasema I am the beginning and the end. Na ndiye akasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Wapendwa, haleluya! Wapendwa, haleluya! Wapendwa, haleluya! Ninakuzungumzia jioni ya leo ya jamaa mmoja ambaye ni rafiki yangu sana, jamaa mmoja ambaye ni ndugu yangu mkubwa, anaitwa Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuwepo na alikuwepo tangu mwanzo, na anasema alipokuwa mwanzo alikuwa anaitwa Alfa. Alipo mwisho itakapofika atakuwa ni Omega. Na hapa katikati anasema tazama, bikira atazaa, atachukua mimba, naye atamzaa mwana, naye utamuita jina lake Ima. Ongea kama umesikia, utamuita jina lake Ima.
Maana yake yeye ni Mungu pamoja. Tazama, bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana, naye utamuita jina lake Imanueli. Hiyo ni Mathayo 1 fungu la 23. Utamuita Imanueli, maana yake ni Mungu pamoja nasi. Lakini Ufunuo imetuambia yeye ni Alfa, yeye ni mwanzo, tena yeye ni Omega, yeye ni mwisho. Kwa hivyo hapa katikati tunasikia anamzaa mwana, utamuita jina lake Imanueli, maana yake ni Mungu pamoja nasi. Kwa hivyo ni yeye na sisi, mwanzo akiwa nani? Mwanzo akiwa nani? Sema, utasema tu, maana ni lazima utasema, nilishakwambia. Kama ni mtihani ningekupa maksi 2 kwa 100, lakini mwanzo ako pamoja nasi katika mwanzo, akiwa nani kwetu? Akiwa nani? Mwisho atakuwa pamoja nasi, na mwisho atakuwa na wewe, atakuwa na mimi, akiwa nani? Nyinyi ni wangwana kweli. Mwanzo mumeniambia atakuwa neno, mwisho anakuwa Omega. Unaona mahali umejificha, mahali umejificha ndani ya kichaka, maana haukuwa na uhakika kile unasema. Yesu mwanzo kwetu amesema mimi ni Alfa na mimi ni Alfa na halafu inasema mwanzo yeye ni nani kwetu? Mwanzo yeye ni nani kwetu? Ni Alfa. Mwisho yeye ni nani kwetu? Hapa katikati, kutoka mwanzo, hapa katikati atakuwa na sisi na anatembea na sisi. Tazama, bikira anachukua mimba, naye atamzaa mwana, naye utamuita jina lake Ima. Maana yake ni Mungu pamoja. Sasa mwanzo hapa Yesu ni nani kwetu? Mwanzo Yesu ni nani kwetu? Sema kwa nguvu, yeye ni nani kwetu? Yesu anaanza na wewe familia. Yesu anaanza na wewe kulea watoto. Yesu anaanza na wewe ukitafuta mchumba kama wewe ni kijana. Anza na Yesu akiwa Alfa, na kuambia hakika hautakosea. Hautaenda kununua kiatu namba 6 wakati mguu wako ni namba 5. Hautanunua kiatu namba 8 wakati mguu wako ni namba 9. Mungu akianza, maana hakosei. Ukianza na Yesu, tafuta mchumba na Yesu. Tafuta mchumba na Yesu. Tafuta ukiomba, na omba ukitafuta. Na unapopanga ndoa, panga na yeye. Na unapooa uwe na yeye. Na mkipata watoto muko na yeye. Na atakufundisha mambo ya nyumba, maana huyajui. Yeye alisema nyumbani mwa Baba yangu kuna makao. Kwa hivyo wewe na yeye, nani anajua mambo ya nyumbani? Sema kwa uhakika, wewe na yeye, nani anajua mambo ya nyumbani? Kwa hivyo anza na yeye mwanzo akiwa nani? Mwanzo akiwa nani? Halafu tembea na yeye katika maisha kwamba daima ako na wewe akiwa nani? Halafu utakuja kumaliza na yeye. Watoto wameenda, mumezeeka, unafikia mahali unaanza kuona dalili hapo mbele ni kama haikai vizuri, maana ukikanyaga miguu inatetemeka, na mikono ukishika kikombe ni kama imetetemeka, na macho haioni. Unaelewa, ndio unaelekea ile masaa ya jioni, na unajua ikifika jioni saa 2 saa 3 kawaida ukiwa kwa nyumba, nini unangojea hapo mbele? Ongea vizuri. Ikifika saa 3 saa 4 leo jioni ukienda kwa nyumba, ifike saa 3 saa 4 na hakuna kitu unafanya, kama ulikula matunda ndio ulale. Sasa ukifika saa 3 saa 4, ni nini unangojea hapo mbele? Sema kwa nguvu, unangojea nini? Ni vile siku na saa nikupatie picha Ya stage za mwanadamu 9, ndio ujue wewe uko katika stage gani, na ndio ujue usingizi wako unakuja wakati gani, utalala lini. Na ndio utakapoona vile mwili nakupeleka, unasikia ni kama uko karibu kulala. Lakini ajabu ni kwamba Yesu amesema uanze na yeye akiwa nani? Alfa. Halafu ukianza naye utatembea na yeye akiwa nani? Na utamaliza na yeye akiwa nani? Wapendwa, haleluya. Mwambie jirani yako, unaanza na Yesu akiwa Alfa, unatembea naye akiwa Emanueli, na utamaliza na yeye akiwa Omega. Mwambie. Hata mtu akiwa hapa asikie vile mnaongea, mnapendeza, yani na hiyo ni kusema you are serious. Mungu awabariki sana. Hapa nataka nimekuelezea, ukianza naye Yesu akiwa Alfa, utembee na Yesu katika maisha yako akiwa Emanueli, umalize naye akiwa Omega. Sasa tunaposoma Mathayo 21, 27, fungu la 21 mpaka la 24, kabla hatujasoma tunamuona Yesu amepelekwa kwa Pilato. Tunamuona Yesu akisumbuana, ni usiku ule alipelekwa mpaka kwa Heroda, anapelekwa kwa Pilato. Alishikwa pale Gethsemane siku ya Alhamisi jioni, baada ya kutoka upper room, ndio akapelekwa akaenda Gethsemane kwenda kuomba, akaja akashikwa. Usiku huo alisumbuliwa, usiku huo hakupata chakula cha jioni hata cha mchana. Na asubuhi yake Ijumaa wakamtoa kwenda kumsulubisha, akielekea Golgotha, amebeba msalaba pamoja na njaa, pamoja na kupigwa, pamoja na mateso, pamoja na madhihaka. Yesu akielekea Golgotha alianguka njiani akipanda mlimani. The Ages inasema yeye alianguka sio kwa sababu ya uzito wa msalaba, mbali ni kwa sababu ya uzito wa dhambi zetu. Ni kwa sababu ya uzito wa dhambi zetu ilimbidi akaanguka. Na hata akijaribu kuamka, walikuwa na muamsha kwa kumchapa mijeredi. Isaia 53 ikasema alidharauliwa, alipigwa, alidhihakiwa kwa ajili yetu. Na kwa hakika alionekana ni kana kwamba amepigwa kutoka kwa Mungu. Huyu Yesu ambaye aliteswa mateso hayo ndio ninakueleza habari zake. Pasa ukitusomea hilo fungu itakuwa karibu ndilo tunaelekea nalo kwa maelezo ya sehemu kubwa, ndio tukimaliza hapo chini nitawaeleza. Nataka niwaeleze mambo manne kuhusu Yesu.
Mathayo 21 mstari wa 21 anasema, Yesu akajibu akawaambia, nawaambia mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu.
Ndio. Sijui kama unasoma yenyewe 27, 21, fungu la 21, Mathayo. Ni Mathayo 27 fungu la 21.
27, 21. Basi liwali akajibu akawaambia, mnataka niwafungulie yupi katika hawa wawili?
Ndio.
Akasema, Baraba. Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo? Wakasema wote, asulubiwe. Akasema, kwani ni ubaya gani aliyotenda? Wakazidi sana kupiga kelele wakisema, asulubiwe. Basi Pilato alipoona ya kuwa hafai lolote, bali ghasia inazidi tu, akatwaa maji akanawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki, yaangalieni haya ninyi wenyewe.
Wapendwa, haleluya.
Wapendwa, Bwana asifiwe. Ni jambo la kuhuzunisha sana wakati Yesu ameletwa, wakati Yesu amekuja ambako amekutana na Pilato uso kwa uso kwa mara ya kwanza, na badala kweli Pilato achukue nafasi hiyo, tunasema achukue, atake advantage ya nafasi hii ya kuonana na Yesu na kumfahamu Yesu na kuomba asamehewe. Yeye aliouliza watu, ni mtendeeje Yesu aitwaye Kristo? Hakuwa na lolote kabisa linamuhusu Yesu. Hakuona kana kwamba kuna kitu Yesu angemfanyia. Hakuona vile alivyo, aliona ametosheka. Akauliza Yesu tumtendee, kauliza wanadamu tumtendeeje Yesu? Wote wakasema asurubishwe. Wenyewe ndio wanamwambia asurubishwe. Shetani akaongea ndani yao, viongozi wa dini wakawachochea, na ndivyo akasema asurubishwe. Na ndivyo akauliza, kwani ni ubaya gani ametenda? Hata hiyo hajui. Wakasema asurubishwe na damu yake iturudie na watoto wetu. Na ndivyo alipoona haifai kitu, alichukua maji akanawa na akasema yeye hana neno ya mtu ambaye hana hatia. Sasa nikueleze neno moja. Yesu huyu ninakutajia hapa, Yesu si mara ya kwanza tumeelezwa juu ya Yesu, lakini nataka nikuambie habari njema. Yesu alitembea juu ya maji. Yesu alitembea juu ya maji. Yesu akamfanya Petro kutembea juu ya maji. Swali, kuna mtu alikuwa ametembea juu ya maji mbeleni huko nyuma? Na wauliza, kuna mtu ameshawahi kutembea juu ya maji huko nyuma? Umesikia yoyote? Sema ndio kama yupo, kama hujasikia sema la. Kuna mtu ameshatembea juu ya maji? Ongea kwa sauti. Hata kama una uoga na huna uhakika na jibu. Kuna mtu alikuwa ametembea juu ya maji huko nyuma? Jibu ni la. Na hakujawahi kutembea mwanadamu juu ya maji. Sasa huyu ni Yesu alipotembea juu ya maji, Petro akamwambia, Bwana, kama ni wewe niambie hata na mimi nitembee juu ya maji nije. Yesu akamwambia, Yesu alimwambiaje? Yesu akamwambiaje? Swali la kwanza, alitembea? Jibuni, usinyamaze tu hivi hivi. Na kama ni ndio sema ndio, iko hai. Alitembea? Muna uhakika Petro alitembea? Scientifically, mtu anaweza tembea juu ya maji? Scientifically, si possible. Geographically, impossible. Scientifically impossible. Psychologically impossible. Maana hata kukanyaga maji utakanyagaje na miguu itaingia? Unashangaa, si rahisi utembee juu ya maji. Lakini kwa neno la Yesu aliposema njoo, nauliza swali, Petro alitembea juu ya maji? Petro alitembea juu ya maji? Huyu Yesu ninakueleza habari zake leo, anasema kwako tukiwa hapa Ushindi leo, anakuambia wewe sio tu kutembea juu ya maji, utatembea kwa hewa. Utatembea kwa hewa, utembee nchi zingine, upitie angani, ukitembea ikiwa unaamini. Na kwa neno lake ukimwamini, utatembea tu sio kwa maji, utatembea hata kwa hewa. Unaweza sema amina? Kama hutamwamini na hujaamini hiyo, hakuna muujiza unangojea. Maana huyu alitembea kwa maji na alitembea ambalo ni lisilowezekana kwa mwanadamu. Hata Petro alipotembea hakuamini ni yeye, na wanafunzi hawakuamini. Huyu ndiyo Yesu ninakueleza habari zake jioni ya leo, na kueleza juu ya Yesu ambaye anafanya yasiyowezekana.
Mwanadamu anafanyiwa maajabu, anashangaa. Haleluya! Ukimwamini familia yako, sio kutembea tu juu ya maji, itatembea hewani, itatembea hewani, itatembea hewani. Na utaenda nchi tofauti, kila mahali utatembea hewani. Na kutembea hewani si uende tu kama birds, kama ndege. Utaruka, utaenda nchi zingine, na hutaenda tu hivi dakika mbili na kurudi. Ni kwamba hata kuinua kando na kutembea duniani, utembelee hewani. Mwambie aliye karibu nawe, jirani, ukimwamini Yesu utatembea hewani. Hebu muangalie hiyo shughuli yote umehangaika kumwambia, unaona kama anaelewa kitu. Wapendwa, haleluya. Huyu ndiye Yesu ninayekueleza habari zake, na alisema atarudi tena. La pili, Yesu huyu alibadilisha maji yakawa divai katika Kana ya Galilaya, na akapeana kwa harusi, kwa Kana ya Galilaya, kwa harusi, watu wote waliojaa kwa harusi, kila mtu alipata divai. Alibadilisha maji peke yake, maji yakawa divai. Swali, huyu ni Yesu alibadilisha maji yakawa divai, akapeana kwa harusi. Nataka niwaulize, watu wa harusi walikunywa divai? Watu wa harusi walikunywa divai? Watu wa harusi walikunywa divai? Na walipoonja walisema ni nzuri kuliko. Jioni ya leo nakwambia, Yesu anasema hapa ushindi kwa wewe, uko hapa na familia yako, wewe baba na wewe mama, mkimwamini Yesu, nataka nikuhakikishie atakufanyia miujiza. Hakuna siku utaishiwa, hakuna siku utatembea bila chakula, hakuna wakati watoto wako watatindikiwa. Na kama anaweza fanya tu maji iweze kuwa divai na maji ikawa njia, ni nini hawezi kukufanyia? Ndio ugundue wewe na Yesu, ile shida uko nazo na familia yako na matatizo ulionayo, wewe na Yesu moja ana kasoro, na daima Yesu ameonyesha hana kasoro. Kwa hivyo kasoro ni ya nani? Sema kwa nguvu, kasoro ni ya nani? Hiyo haitakufanya ufuto kutoenda mbinguni. Kasoro ni ya nani? Yeye anabadilisha and he is ready to provide. Huyu ndiye Yesu ninakueleza habari yake. Kama harusi Kana ya Galilaya, wale mnakisia ndoa, harusi wakati wa sherehe, kama ingine tulikuwa hapa Dar es Salaam juzi, inakuwa na watu wangapi? Ikiwa na watu wachache sana, inakuwa na watu wangapi? Watu wa upande huu, ndoa inakuwa na watu wangapi? Ile karamu yenyewe ya sherehe ya harusi ikiwa na watu wachache sana, inakuwa na watu wangapi? Semeni kwa sauti, ni kama watu wangapi? Na hapa kwa upande huu nafikiri inakuwa na watu wangapi ikiwa na wachache? Eh? Mungu awabariki. Ni kama mlienda harusi zamani kiasi, lakini hamuna uhakika. Basi tuchukue 200. Na ikiwa Yesu anaweza badilisha maji, watu 200 wote wanywe divai na waseme ni nzuri kuliko ya kwanza, maana yako amerudia na ni maji amebariki. Ni nini aweze kukubarikia wewe na familia yako? Na familia yako hamujafika 200 na hamujafika 100 na hamujafika 50, hamujafika 30 wala hamujafika 10. Na hata kama mmefika 10, nyinyi si 20. Kwa nini ukae na wasiwasi, ukae na taabu mpaka unakaa imani imerudi chini? Unafanya kwamba hata wewe na familia yako hamuonekani kanisani siku ya Sabato, maana umeenda kutafuta, na wenzako wa nyumba yako umewaachilia wakaenda kutafuta. Baba anauliza, ni nini ambalo sijakutendea?
Mwanangu, unataka nikufanyie nini? Maana kama niliweza kufanya ambao hawana chakula, ninawapatia chakula watu 5,000 kule jangwani, na hawa kwa harusi nawapatia divai, huyu kwa kutembea natembea juu ya maji. Ni nini ambalo ulitaka nikutendee mwanangu, ambalo sijakutendea? Muulize rafiki yako, ni nini ambayo unaongojea Yesu akutendea ambao hajakutendea? Yeye anasema kwa hakika sio tu kubadilisha maji, sio tu kubadilisha maji ikawa divai. Huyu Yesu ninakueleza habari zake, yeye baharini aliweza kutuliza bahari, akaweza kutuliza, tunasema he stopped storms and strong waves, mawimbi na nini ingine, upepo mkali na mawimbi, bahari ikiwa imechafuka. Yeye wanafunzi wote wanaanza kulia na yeye amelala hapa. Walipomwamsha akasimama, akaongea, akaambia bahari tulia. Neno lake moja, bahari tulia, na bahari ikatulia tuli. Bahari ikatulia tuli. Wapendwa, haleluya. Huyu ndiye Yesu ninakueleza habari zake jioni ya leo. Ndiye Yesu nakueleza habari zake huyo leo Sabato jioni. Wapendwa, haleluya. Ni nini hiyo unaweza? Kama bahari ilichafuka, kukawa na mawimbi, hata kukawa kweli mchafuko wa ajabu, ni nini hiyo ambayo kweli unadhani imekuchafua wewe kwa nyumba yako? Unaanza kusema muganga, unapatwa na mawimbi mawimbi, mpaka ndoa yako inatetema na unakaa na wasiwasi. Yesu ukimuita ananyamazisha pepo wote, mashetani wote watanyamaza milele. Mwambie aliye karibu nawe, Yesu ako tayari kumaliza mawimbi kwa nyumba yako. Ukimweleza hivi, muangalie kwa uso, ndio utaelewa kama anasikia ama anangojea upige kelele. Wapendwa, haleluya. Mwanadamu ni wa shida nyingi. Wanafunzi walilia, na wakati bahari ilipotulia, kwa hakika ikatulia kabisa, wakamwangalia na kuogopa. Huyu ndiye juzi aliambia Petro atembee kwa maji, huyu ndiye amefanya bahari itulie. Na ajabu ni kwamba Yesu ameahidi na akasema yeye ana uwezo, ukishamwamini na uweze kumpokea na mkubaliane, yeye atahakikisha familia yako imetulia, watoto wako wametulia, watu wa ukoo wenu hakuna atakayeongea na wewe, watatulia. Na mashetani yote yakiletwa na yule muovu yakiwa na mawimbi yote, Yesu anaambia koma, na watu wa ukoo wenu wanakoma, na watu wanaokuzunguka wanakoma. Adui zako hata waende kwa waganga wale wakali. Maana kule kwetu Kenya, wakati watu wanatafuta waganga, huangalia vibao vile zimeandikwa, ndio wanaona kibao kimeandikwa mganga shupavu kutoka Tanzania. Bora tu wasikie mganga wa Tanzania. Wanaacha waganga wote wa Kenya, wanaenda kwa mganga wa Tanzania. Lakini mimi nimekuwa hapa Tanzania, sijaona mganga huyo mkali wa Tanzania. Tuna imani kubwa kwamba mganga mkali hutoka hapa, ambaye ameshindwa pia kupoesha mapepo ambayo inapagawa watu. Yesu ni zaidi ya waganga wote duniani. Ukimwamini Yesu mpendwa, na uweze kumwamini vile alivyo, mawimbi ya nyumba yako yote atakomesha.
Na sio mawimbi, matatizo yote, hata na adui zako wakikuona umetokea hivi. Na ujue unapotembea na yeye, ukianza hiyo safari, kama unaenda ya kwenda kwenu nyumbani ama unaenda ya biashara, unaanza na Yesu akiwa nani? Akiwa nani? Sema kwa haraka. Na ukianza kutembea, mnatembea na yeye akiwa nani? Na ukifika mwisho wa safari huko kwenu nyumbani, utafika mbele ya watu wenu na mkiwa na Yesu akiwa nani? Kwa hivyo mahali pote kuna mapepo yote anayaambia koma, na hakuna muganga, hakuna mchawi, hakuna adui anapaswa kufanya utetemeke. Kasoro ni wewe, kasoro si Yesu. Mtu aliye na kasoro ni wewe. Renga jirani yako na kidole, mwambia mtu aliye na kasoro ni wewe. Wapendwa, haleluya. Nikwambie, hauhitaji bodyguard. Elewa mapema, hauhitaji bodyguard, hauhitaji mlinzi. Hata kama utaandika ili kwa macho watu waone ni kama unalindwa, lakini elewa, huyu Yesu akiwa ametoka mbinguni, mfalme wa wafalme. Ukitembea na rais, wacha nikuambie, unapotembea na rais, hata ukae nyuma yake mita 20, unaelewa eneo hilo lote, askari wamejaa ndi. Na sasa anatembea na wewe akiwa Emanueli, ni Mungu pamoja nasi. Na akaongezea Zaburi 34 fungu la 7, nasema tazama malaika wa Bwana wanajenga kituo na kuwazunguka wote wanaomcha nani? Wote wanaomcha nani? Wote wanaomcha nani? Sema na nguvu, wote wanaomcha nani? Haleluya! Bwana asifiwe. Sasa angalia rafiki yako, ona vile amevaa, muangalie, ona vile amevaa. Usiniangalie, muangalie, naona unangali unaniangalia. Angalia rafiki yako, hebu angalia uone vile amevaa. Huyo unayemwangalia vile amevaa na vile anaonekana, ati huyo amepewa ulinzi kutoka mbinguni. Yaani vile umekaa tu hivi hivi, yaani unakaa kana kwamba haujui chochote. Ndio unaona hata umbu anakuuma, maana ni unakaa tu, unakaa tu, hata umbu anaona chakula, umbu karibu, yaani unakaa tu. Lakini elewa, una mlinzi kutoka wapi? Kutoka wapi? Wapendwa, nataka niwaambie, shida haiko mbinguni. Mungu ameprovide kila kitu kwetu. Anasema atatembea na wewe, amekuongezea malaika, anakomesha pepo zote na mashetani yote, anakomesha maadui, anakomesha kila kitu, na anakupa malaika wa kulinde. Hata wewe ukiangalia, si unagundua mpaka uwe na shida, kuna mtu ako na shida mahali, yaani mbona hujaelewa? Elewa. Halafu kwamba unaweza kumwacha Yesu, halafu uende njia zako za kando. Ndio unaona kanisa linajaa watu Sabato asubuhi, asubuhi mpaka saa 7 kanisa limejaa mpaka wanakaa kwa hema. Rudi saa 8, saa 9. Ndio ugundue watu walio na kasoro, na ndio ugundue watu wagonjwa mpaka watafutwe na tochi walienda wapi. Hata wewe unashangaa. Shika rafiki yako sasa kwa bega, mtingize kidogo, muulize jirani, kwa kweli huwa tunaenda wapi? Muulize. Tumejaa kanisani asubuhi, saa 8 hatupo. Mwingine amejipa sababu alikuwa amechoka, ameenda kulala. Na ukichunguza utagundua yeye urararara hivyo. Na hata malaika wanashangaa, sisi ni bodyguards wake na ameenda kulala wakati watu wa Mungu wako pamoja. Malaika wataenda na wewe mahali umelala wakutunze hapo, ama wataenda mahali watu wa Mungu wapo. Mara nyingi tunamwacha Bwana, ndio tunasema Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa haja pia, tukiomba kwa Babae.
Lakini twajikosesha, twajitweka vibaya. Tulimwomba Mungu. Yesu kwetu ni tukiomba kwa babaye, lakini tumejitwika. Kwa hivyo ile tabu yote uko nayo, hata ndani ya familia, ndani ya ndoa, rudi nyuma kidogo, ulize ni wapi mliachana na Yesu. Kama mama anatembea na Yesu, kama baba anatembea na Yesu, watoto wao watatembea na Yesu, na yeye ndiye founder wa familia. Halafu ushangae kama ndiyo yeye kwa hakika, na yeye ni Emmanuel yako na sisi, shida itatokea wapi? Ndio utagundua Yesu kwetu ni rafiki. Tukiomba kwa babaye maombi anasikia, lakini tumejikosesha, tumejitwika. Magonjwa yakija, Yesu anasema yeye ni mponyaji mkuu, na yeye sio tu kuponya, hata waliokufa anawafufua. Hata waliokufa amewafufua. Kwa hivyo sio katoto tu kwa sababu kamelazwa hospitali. Daima Yesu anasema ni mponyaji mkuu kwa wagonjwa wote. Na ndio mama mmoja huko kwetu Kenya, wakati mmoja, hiki kisa nilishakisema mara nyingi mahali tofauti, kwamba siku moja akauza ndama wa ng'ombe wa grade na akamuuza 30,000. Mama mwenyewe ni mzee, aliishi na wajukuu wake wawili, vijana wadogo wa miaka 7 7, wadogo wawili. Mmoja aliitwa Maina na mwingine aliitwa Kamau. Halafu mama baada ya kuuza ng'ombe hakupeleka pesa mahali. Usiku hapo kwa nyumba akasikia wanaume wamekuja. Kawaida ya huko kwetu sehemu na sehemu, wakaitana kutoka nje. Mama akauza ni nani? Akasema ni sisi, tunataka ile pesa uliuza ng'ombe leo, na tunajua uliuza 30,000, ndio tumekuja kuchukua. Mama akasema njooni pole pole, pesa yenyewe ipo, njooni pole pole. Halafu akageuka akaitana, anaita hii tundume tuwili tudogo, akaita Kamau, Emmanuel, Maina na Gabriel, amkeni wote mchukue mapanga. Wanaume wote wamejaa nje, nani chukueni mapanga mkutane nao. Akarudia tena Kamau, Emmanuel. Anaita Emmanuel na hapa ndani hakuna, lakini mama ni Mkristo, anamuita Yesu. Na ndio aliitana Kamau katoto na Kamerara, na akaita Emmanuel ambao ni Yesu. Halafu akaendelea akaita Maina Kamerara na akaita Gabriel. Alipowaita kule nje anaitana na sauti kule nje, wakasikia wanaume wanne wameitwa. Mama akasema kwa nguvu, muamke, chukueni mapanga mkutane na wanaume wenzenu nje. Halafu hapa kwa jiko, maana walikuwa wanatembea huko wakija wakikaribia nyumba, jiko hii ya nje, sijui nini ilikuwa ndani, paka akaruka akiwa huko ndani. Nafikiri alitorokea hao watu. Aliporuka akakanyaga juu ya meza huko, ikaangusha sufuria na masahani yote, pangara pangara, kelele mingi. Wanaume waliposikia kelele huko na mama hapa anaitana, wakajua kumeharibika, wote mbio. Wanaume wakatoroka, wanaume wakaenda. 30,000 ya mama ikaokoka. Tundume twenyewe Maina na Kamau hatukuwa na habari, tumelala tu fofofo. Hawa wamefukuzwa na Emmanuel. Mama alipoita Emmanuel akaita Gabriel. Hata akitaja Kamau na Maina ni ya kuongeza idadi, maana ni mtu wa miaka 7 alijua hatuende mahali. Lakini tulipotajwa Emmanuel akatajwa, akasababisha paka angushe masahani na sufuria. Wanaume uoga ukaingia, wakaenda ya kutosha. Pesa haikuguzwa. Wapendwa, ukilitaja jina la Yesu, mashetani yanatetemeka na yanatoroka. Usiogope kitu chochote. Huyu Yesu ninayekueleza, yeye ni mkate wa uzima kwa walio na njaa. Kwa hivyo usiongee mambo ya njaa. Yeye ni maji ya uzima. Hiyo ni Yohana 7 fungu la 37 mpaka 38, hatusomi. Ni maji ya uzima kwa walio na kiu. Na huyu Yesu, yeye ni mlango wa kondoo, na yeye ni daktari mkubwa, na ndivyo anasema atarudi tena. Ahadi ya milele ni Ufunuo 14. Aliposema anaenda, ameenda kutuandalia mahali. Akasema tusifadhaike mioyoni mwetu. Kuna habari njema iko hapo. 14 fungu la kwanza na pili ndilo fungu letu la mwisho, ili tuweze kusikia anasemaje. Maana akiwa mkate wa uzima, 14:6 akasema yeye ndiye njia ya uzima kwa Wakristo wote. Yesu ndiye njia kwa Wakristo wote. Yesu ndiye njia. Maana anasema ndiyo njia ya uzima. Kwa wenye njaa Yesu ni mkate wa uzima. Kwa wenye kiu Yesu ni maji ya uzima. Kwa wagonjwa wote Yesu ni daktari mkuu. Wapendwa, haleluya. Umejuana na daktari mkuu ambaye anaitwa Yesu. Ukiwa na homa, ripoti kwa daktari. Ukiwa na kizunguzungu, ripoti kwa daktari. Ukiwa na ugonjwa wa kisukari, mwambie daktari wako. Yeye ni family doctor na hakuna ugonjwa alishashindwa. Kwa nini ulialie familia yako imekaa na magonjwa? Familia yako inasema, familia yako, na unaeleza, na watu hupenda kueleza shida za familia. Watoto walifukuzwa shule, yule mdogo ni mgonjwa, na hata huyu mwingine ako kwa madawa. Yaani unaeleza hadithi ndefu. Hata ukiangalia hiyo hadithi unatafuta nini? Kwa kusema ukweli, huoni unamuinua shetani na unaangusha daktari wa familia. Kuanzia leo, koma kutangaza magonjwa ya nyumba yako. Koma kutangaza magonjwa ya nyumba yako. Mwambie aliye karibu nawe, kuanzia leo, koma kutangaza magonjwa ya nyumba yako. The family members, koma. Koma. Kama utaongea juu ya magonjwa, ongea juu ya wagonjwa uliopata hospitali. Na ujue ni makosa kueleza juu ya ugonjwa wa mtu mwingine, utastakiwa. Na magonjwa ya watoto wako na familia yako, koma. Usiliinue jina la shetani juu wakati uko na family doctor. Ukiongea juu ya magonjwa, unakuja kwa Wakristo, unajua hata mimi nashangaa shetani amenipiga wiki hii, yule mtoto mkubwa ni mgonjwa, huyu mwingine tulipeleka hospitali juzi, na jana usiku tukapeleka kadogo, mwili wote ulikuwa unawaka. Sasa hata sisi unaambia, hata ukituangalia hapa, daktari ni nani kati yetu? Unaambia the wrong people, watakwambia pole, watapona, maana hawajui kitu ingine. Na labda mzee wa kanisa ama pasa takwambia funga macho tukuombee, hutadungwa sindano, hutapewa vitembe. Kwa hivyo koma maneno ya kupeleka forojo ya familia yako. Daktari ni mmoja, anaitwa our family doctor, ndiye Yesu Kristo. Ukimweleza, aliponya wagonjwa wote wa ukoma, aliwaponya waliokufa, aliwafufua, na yeye ndiye njia ya uzima, na yeye ndiye neno kwa wachungaji, ni neno lilikaa kwa Mungu, kwa wahubiri wote ni neno, na kwa sisi zote anasema ni mkombozi wetu. Na akasema 14 fungu la kwanza, fungu letu la mwisho, akasema namna gani? Ni Yohana 14 fungu la kwanza mpaka la tatu. Yesu anasemaje? Ni 14 fungu la kwanza mpaka la tatu ndilo tunafunga nalo. Anasemaje? Hebu tusikie.
14 fungu la kwanza mpaka 3 anasema, Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Ndio. Ndio.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo nanyi muwepo.
Amina. Amina. Yesu anarudi tena. Yesu anarudi tena. Yesu anarudi tena. Niulize swali. Anakuja kuchukua kina nani? Sio sisi. Hakuna mahali tumesoma juu ya sisi katika Biblia. Anakuja kuchukua kina nani? Maana anasema nitakuja niwachukue niwapeleke. Akaongezea neno nzuri, nyumbani mwa Baba. Kwa hivyo ni familia zinachukuliwa hapa, nyumba, familia zetu zinachukuliwa hapa, tunapelekwa nyumbani kwa Baba. Kwa hivyo Yesu anarudi tena. Na wacha nikuhakikishie, haji kuchukua kanisa la Ushindi kamwe. Haji kuchukua kanisa la Ushindi kamwe. Elewa mapema. Unaweza kaa kwa hizi mbao na ukae hapo ukingoja akuchukue. La, haji kuchukua kanisa la Ushindi, na usinielewe kimakosa. Haji kuchukua kanisa la Magomeni ama Mwenge ama Kibaha ama Ukonga. La, anakuja kuchukua familia ili tupelekwe nyumbani. Kwa hivyo anakuja kuangalia nyumba zetu, familia zetu, ambao ndani ya familia anatuchukua baba na mama na watoto, ambao familia yangu, familia ya mchungaji Jackson, familia ya president wetu, familia hizo zote zikiungana na familia ya Yona Mudambi iungane na familia ya Mombwambo, zote ndio zinatengeneza kanisa la Ushindi. Kwa hivyo Yesu anakuja kuchukua familia. Na ndio unasikia nasema naenda kuwatengenezea mahali, na nikisha tengeneza nitakuja tena niwachukue, niwapeleke. Maana nyumbani mwa baba yangu, anasema nyumbani. Angesema kanisa huko ni kubwa. Tena unasikia hata hekaro haitakuwako. Sasa kile kiko kuna nyumbani mwa baba. Tunatolewa nyumbani hapa, tunapelekwa nyumbani mbinguni. Na wewe mwanaume uko hapa kwa nyumba yako ukiwa baba, lakini kuna baba katika nyumba ya mbinguni. Na Yesu Mungu Baba amekupatia hiyo title ukaitwa baba. Mwanaume umepewa title ukaitwa baba. Wakanyumba kako kadogo, watu wanne, mke mmoja, toto tatu, hiyo tu watu nne. Halafu kakushinde, ulete fujo, upige mke wako, ugombane na watoto wengine ukiwapiga makofi. Huyo ni baba, hastahili kwenda mbinguni. Utaenda kuleta fujo na huwezi kuandikiwa malaika wa kukufuatafuata usitoe fujo huko. Dawa ni ubaki hapa. Ni yani mwanaume mwenyewe ni baba bure, maana anatumia jina la baba kwa njia mbaya. Huko na tumutu tutatu tunakuita baba, na Yesu anasema nyumbani mwa baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo ningewaambia. Geukia nikimaliza, geukia rafiki yako hapo, mwambie jirani, nyumbani mwa baba kuna makao mengi. Hata kama uko na watoto 9 na wewe ni wa 10 na baba wa 11, makao yako iko tayari. Wasaidie kumjua baba. Tunaenda nyumbani, na ndio baba atatokea na Yesu akituongoza kwenda huko. Heaven is real, mbingu iko, tutasoma kesho. Na ndio unaona baba atakapotokea ni baba. Halafu sisi tu mwanaume wote tumepanga laini, kila kababa na mke wake na tutoto, kila kababa ambaye kako na title ya baba wa mbinguni. Umepewa heshima kubwa, maana uko hapa duniani uwakilishe baba wa mbinguni kwa familia yako. Kale ka familia kadogo, munaombaje? Munaimbaje? Wamelala, unawatembelea kwa kitanda usiku, unawaombea, Unawashauri wanamjua Yesu. Itakuwa ni aibu wakati Yesu atakaporudi. Ati wewe baba umekazana, unasoma Biblia na unakuja hapa kanisani mapema, umeacha watoto na umewacha na mama, unakimbia mwenyewe hapa. Swali, hata malaika akikuuliza umekuja kufanya nini? Iko wapi familia yako? Acha shughuli mingi ati kwa sababu wewe ni shemasi mkuu. Kama ni lazima uje mapema, amusha familia yote iandae kuja na familia yako. La sivyo, mna magari mawili, umechomoka na moja, mumekubaliana mama, lakini mnakubalianaje? Unawezaje kuachia mama toto nne, zingine hazijaamuka, zingine hazijui kuoga, na zingine zinalia zinataka kula kabla hazijaoga. We mwanaume umechomoka, maana unaenda kwa Pasaka. We elewa mapema, hata bila wewe kanisa litakula Pasaka, lakini bila wewe familia yako haitafurahia. Kwa hivyo elewa, kuna mahali unahitajika zaidi ya kote. Your family comes first. Amka mapema, saidia mama. Wakati anaosha haka, unavalisha haka nguo. Maana watoto ni nyinyi mlizaa. Tulizaliwa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Kwa hivyo tuingine hatujui kuvaa, maana tumefuatana. Akiosha kale, valisha haka. Akiosha haka, valisha kengine. Halafu wote kaeni mezani, uma kakitu. Halafu waeke kwa gari. Na kama gari haipo, si unaitisha Uber, gari yoyote. Na kama haiko, si bajaji iko. Na kama haiko, si ujiokoe na miguu, kanisa haliko mbali, ili mtokee kanisani. Lakini ili mkikaa kwa kiti kama hiki, mnakaa familia. Hata malaika wakiwaona wanachukua picha nzuri, mmekaa familia jamani. Hata mahubiri, wakati mahubiri inapoendelea, baba anasema amina, katoto kanaangalia baba, kwa nini amesema amina? Nao kanasikiza ili naye kaseme, maana like father like son, akisema amina katasema. Lakini unashangaa baba uko, mama uko, toto ziko nje, ziko wapi? Yaani ni Mungu tu atusamehe. Na kusihi katika jina la Baba, shughulikia familia yako. Maana anasema nyumbani mwa baba yangu kuna makao. Tunaenda, wacha nikuhakikishie, Yesu anarudi tena na aliahidi, na tunaenda mbinguni, na tutaenda na wewe. Tutaenda na wewe. Tutaenda na familia zetu. Yaani tutaenda na watoto wetu na wajukuu wetu. Amina. Na ukubali mapema, tunaenda na watoto wetu na wajukuu wetu. Hatutawaacha kwa jina la Baba. Maana Musa aliambia Farao Misri, tunaenda na watoto wetu, wake zetu na watoto wetu, tukamtumikie Bwana wetu kule jangwani. Haleluya. Ni wangapi wanasema kwamba tutaenda na familia zetu, tutaenda na watoto wetu na wajukuu wetu? Na kama unasema hivyo, simama. Ukiwa umesema hivyo, simama. Baba uko hapa, we mwenyewe ukiwa baba una majukumu ya familia yako. Mama una majukumu ya familia yako. Kanisa hili haliwezi kujaa Sabato asubuhi kama vile nilivyoona, halafu Sabato saa 8 mpaka 10, enda makanisa yetu yote, watu wote wamehama. Unauliza wanaenda wapi? Na kama wamepotea na ni siku hiyo moja, ukipelekwa mbinguni mahali tutakaa miaka 1000, utakuwa unatafutwa kwa shamba la mizabibu, unatafutwa kwa milima ya mizeituni, ulitoroka. Na kuliko upelekwe huko ukahangaishe malaika ukitafutwa, wanaona dawa ni ubaki. Ni siku moja peke yake kanisani, halafu unashindwa kutulia. Hiyo peke yake inakuonyesha una kasoro. Tumwambie Baba asitupite, anapozuru wengine asitupite. Wimbo ni 122, fungu la kwanza na la mwisho, ndipo tuulize kiongozi wetu atatuombea. Usinipite Mwokozi, unapozuru wengine.
La mwisho. Oh,